Tayari. Bana, tuko leo hapa Parimatch na kuna kampeni imezinduliwa ya Chomoka na Boda, na uzuri wake tumekutana na mainfluencer. Tuko na Ndaro pamoja na Steve Mweusi. Sisi tunataka wazungumzie kidogo kuhusiana na hii kampeni. Wao wamekuwa mabalozi wa Parimatch ni muda gani na vipi wanaonaje Parimatch? Ndaro, inakuwaje?
Kama kawaida.
Uko mzuri?
Shwari kabisa.
Steve?
Naam.
Uko mzuri mzee wangu?
Niko safi kama unavyoniona.
Ndaro, hii ni kampuni ya betting ya Parimatch. Unaweza ukawaambiaje watu kuhusiana na masuala ya kubeti? Kampuni nyingi za kubeti. Waeleze utofauti wa Parimatch na kampuni zingine za kubeti.
Cha kwanza kabisa ambacho mimi najifurahia kuwa Parimatch, niko yani kampuni sahihi kwa sababu gani? Unajua Watanzania au watu wote duniani tunapenda vikubwa of course. Yeah. Cha kwanza ni kampuni ambayo ni kubwa. Kwa hiyo moja kwa moja hapo unajua kabisa malipo yako ni uhakika hata ushindi kiasi gani cha pesa. Hiyo ni point ya kwanza. Lakini point ya pili ndio kampuni ambayo inatoa odds kubwa kuliko kampuni yote unaifahamu wewe. Yaani wanatoa odds kubwa kiasi kwamba ninavyosema odds kubwa kwa wasionielewa namaanisha kwamba wanaweka pointi ambazo ukiweka hela yako unapewa mara nyingi zaidi ya pesa yako uliyoitoa kuliko kampuni yoyote. Iko ni cha pili. Lakini cha tatu kilichofanya ni jumuike na Parimatch ni watu ambao ukishinda au game zako zikiisha dakika ile ya 90 kibunda chako kinafanyaje? Na iko hapa Tanzania na wako open, ninachowapenda wako open kiasi kwamba ukiona hata pesa yako imechelewa kidogo unaweza ukawafuata ofisini, yao amkeni, nimeshinda, kuna mbele langu, wanakuwekea muda huo. Kwa hiyo ni watu ambao nisema wako open, wanajua, yani ni watu ambao sababu ni kampuni iko nje of course na imekuja ifungua mpaka Tanzania. Kwa hiyo ni watu ambao hawana ubabaishaji kwenye masuala ya kifedha. Ya ndo
Wewe unamwambiaje mtu ambaye bado ana wasiwasi na Parimatch?
Kwanza nahisi ni wachache sana wenye wasiwasi. Wengi wanaamini we, kwa hiyo miotsi wewe utakuwa na wasiwasi. Na watu wengi wameshinda, wamepewa. Na kama alivyosema hapa mwenzangu, yani kwamba ukishinda tu ile mpira unaisha, wachezaji kabla hata hawajamaliza kutoka uwanjani hela yako ishatumiwa.
kibunda wewe una
Sasa watu wanakuwa na wasiwasi gani?
yaani kibunda kinasoma muda huo huo.
Ni kubeti tuna sisi tupo hapa jamani. Si ni ambassador wa Parimatch.
Yaani kitu ambacho hawajui Parimatch, tunaenda kuwazunguka. Si wameweka kwamba kuna kushinda simu. Wasije kashangaa ambassador ndo ameshinda hiyo. Kwa mimi ni mjinga sasa
Una beti?
Jota
Steve, una beti?
anza kumuuliza huyu.
mimi na beti.
Wewe ni beti.
Nishasikia kuna pikipiki kuna simu. Utashangaa siku siku tuko pale kwenye draw aliyeshinda ni Ndaro. Wameweka shangaa usi ambassador jamani.
Mimi najua mko kwenye sehemu moja au ambassador moja na Marioo. Na juzi tumeona clip yenu wewe nyie na Marioo. Of course ilienda vizuri sana. The way mlivyokuwa mmeenda kwa Marioo, watu wanaweza wakahisi hicho ambacho mlikuwa mkifanya ni kweli mlikuwa mnataka vibunda.
Yeah.
Mnaona comment pale?
Kutoka kibunda kwa Marioo?
Nauli. Yeah.
Hamna bana, hamna kitu kama hicho.
Steve.
Afu kwanza Marioo
Anasema kama
Ukipewa kibunda ngoja, ukipewa kibunda, wewe ukipewa nauli utoka.
uone kukataa hela eti.
tusingeikataa hela, lakini nia yetu ilikuwa sio ile, lakini moyo wetu ulikuwa huko kwenye hela.
Yeah. Yaani iko hivi Marioo yaani unajua ni mtu fulani ambaye anapenda, anakikubali kitu anakuwa yaani ananyoka, ni huwa azingue bana bana, mimi nawakubali.
Lakini
Nahitaji mnisaidie kwenye kupush jambo langu. Nataka niwatumie nyewe kwa tupige kazi. Fresh fresh. Sisi tukaenda kiroho safi tunashindana na ule tunashindana nini kwa sababu si hivi ndugu yangu unaweka mafuta ya 60,000 uende kaombe vinauli vya 2,200 hivi.
Oh, no.
Kwenda tu kwake tu hivi.
useme tu alitupa hela.
Ngapi?
Alitupa. Jamaa hatujamuomba wala nini, kaingia mfukoni
Sasa ukikataa hela.
kakuta nusu. Kajala alikuwa ndani, akamwambia Kajala wewe nishukulie. Huyu alipewa na Kajala, mimi nilipewa na yeye.
Na Paula hakuwepo.
Tunatamani
Kibunda ulipewa na mamkwe?
Nani?
Wewe.
Hela. Kajala.
Mamkwe.
Kajala sasa atakupa hela utaikataa. Yeye ametoa.
Ulipewa shilingi ngapi?
wewe usiseme, anatoboa siri, wasanii wengine wasitupe zaidi.
Yaani ukweli ni kwamba sisi tuita pale kwa ajili ya ile pale tu. Kwa hiyo masuala ya Kajala sio alitupa kibunda.
Ngoja niulize swali moja kwa Steve. Shilingi ngapi Marioo akikupa uchukue?
Ukibeti na Parimatch wanashinda.
Yaani ukibeti na bado anashinda.
Hebu tulie wewe ndani. Shilingi ngapi ukipewa na Marioo uchukue?
Hapo nimetoka kubeti. Hapana, sasa huwezi kusema kwamba ukatae hela, hela haikataliwi.
Labda umeenda umemwambia bwana tutoe na tumechoma mafuta yetu kwenye gari tupe nauli, kakutoa 10 au 20.
We ngoja nimsemee.
Sijamuomba kwanza.
Yule hana hata haja ya kumwambia hivyo. Yaani wasanii wote wangekuwa kama yeye, kanyoka Marioo. Anajua kabisa kwamba vijana akikuangalia usoni anajua huyu nimpe shilingi ngapi.
Kajipiga piga akakupa 20,000 10,000.
Uongo, huyo atakuwa sio Marioo.
Hawezi kutoa hivyo.
Unachukua uchukue.
Yaani kwanza nikipewa 20,000 na Marioo, namuomba kitambulisho chake nione je ni Marioo kwa tumepigwa.
Sio Marioo sasa hata huyo.
Bwana Marioo namjua mimi sio huyo 20,000.
So huyo.
Kibunda anaweza katoa shilingi ngapi? Alikupa shilingi ngapi?
Kibunda yani kiukweli Marioo ukienda labda yaani ukienda kushoot naye clip hivi.
10,000 10,000 nyingi tu.
Kutoka tu pale sababu yeye anajua mafuta ya Crown. Kwa hiyo kibunda chake kinachoanzia kinaanzia, wewe anza kuhesabu kuanzia 200K huko kupanda juu.
Okay. Issue ya Paula na Marioo, shemeji yetu.
Pali match. Ya na pali match.
Shemeji yetu na ambassador wa Parliament.
Nani?
Paula hapo vipi hapo?
Ambassador Issue ya Marioo na nani?
Shemeji yetu leo Paula.
Na Marioo? Si mke wake jamani, kuna asiyejua.
Kabisa.
Ni mke. Uzuri kitu ambacho mimi nilinyimwa ni kifua.
Nini ambacho umekushuhudia wakiwa wote nyumbani?
Alikuwa anazunguka sebuleni anaenda huku na nguo ambazo zinaonyesha ni wa pale pale.
Sababu kuna nguo ambayo ukimkuta nayo nyumbani mtu, unajua huyu alikuja alipita kusalimia.
Kingine hicho ni nguo. Kingine ambacho kinaonyesha
Na kuna nguo ambayo ukimkuta nayo mtu, unajua kabisa huyu ni wa hapa hapa.
Analala hapa hapa, anaoga hapa hapa na analala kwenye
Kabisa.
wewe ulimkuta Paula yuko na nguo gani ambayo unahisi kwamba huyo Paula ni wa hapa hapa?
chumba.
Nguo za kushindia wanawake za kuamkia.
We utakatazwa kwenda. We sema sema tu tuliwakuta. Tuliwakuta tu walikuwa wawili.
Yaani ukweli ni kwamba Palmech wamenyoka, wanampa kibunda cha maana Marioo, ndo maana ameongeza familia.
Sawa. Issue nyingine, wewe na Steve sasa mmetengeneza boni nzuri sana. Steve Nyerere, mimi ni Steve Mweusi hayupo Cheka Tu. Wewe uko Cheka Tu, lakini combination yenu imekuwa nzuri sana. Nini ambacho mmekiplan kufanya na Steve?
Sisi watu plani hivyo vinatokea automatic. Hivyo Steve wanakaga chini, wanao plani watu wenye akili timamu, wabunge.
Timamu tunapanga basi sisi. Yaani vinakujaga automatic.
Yaani linalotokea tu ndio hilo hilo. Yaani kikubwa ndio maana nakwambia tunapozungumzia masuala ya Palmech, walivyotuchukua siku tuleta hapa kwa ajili ya kuzungumzia hii boda. Hata Palmech wenyewe wajiandae. Muda wote utashangaa Steve ameshinda pikipiki au mimi. Na wananipa pikipiki yangu.
Na simu angalia, umechungulia ndani kuna simu hivi.
Sikia.
Pikipiki
Unajua mimi mara kwanza mimi niko nyumbani naambia hili swala, nilikuwa sijatamani. Nikaanza mimi sitobeti, nitawachia watu wabeti washinde. Nimefika ndani nimeonyeshwa hizo pikipiki. Nimeonyeshwa na hizo simu. Wallahi na kwa pepo naenda kubeti. Na nikishinda naijia, sinajua zilipo. Naijia pikipiki yangu. Hamna cha ambassador nini?
Anakuchanganya ndio tena.
Mara ya mwisho niliongea na Ndaro nikamuuliza ile slogan au basi ilikujaje, akaniambia ulikuwa unafanya naye kazi siku hiyo, ikaja tu from nowhere au basi. Mimi nataka wewe usimulie kidogo ilikuwaje.
Anafahamu huyu. Huyu ujue kuna kiasi cha akili kidogo nimemshikia. Vitu vingi alivyovigundua gundua ndugu yangu. Sema tu ni hafungukage au mkweli. Unaona alivyojeuri? Kaongea vyote, hajazungumzia hata gari langu. Yule mjinga wewe mwache tukazungumzia tukienda kwa Marioo anakupa mafuta ya Crown. Yangu hajasema, yani utafikiri mimi napandaga kwenye gari lake sasa. Sasa hapa aseme tu hapa pale Parimatch kamleta nani? Wewe umekuja na gari langu wewe.
Sikia.
Sikia nini? Bwana achana naye ulize.
Hapa Palmach, hii kampuni ya Palmach alianza Marioo, nikafuata mimi. Sawa? Hatua ya mwisho ndo amekuja nani? Steve.
Ngoja, mnaogopa mabosi?
Kwani?
Ongea.
Ah. Twende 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 twende.
Nauliza kitu kingine mnajibu.
Sasa tupo, unajua ungelikuta labda sehemu nyingine sawa, lakini hapo umetukuta tupo kwa ajili ya Parimatch. Sasa lazima upande mwingi tu tunazungumzia Parimatch.
Okay, sawa.
Sisi maambassador ya.
Nijibu swali langu kwanza alafu tuongee pale.
So,
Nimekuuliza the way Ndaro alinipigia story kaniambia vitu vingi ambavyo anafanya. Vitu vingi ambavyo anafanya kama ninga kwa mfano au basi na zile zingine huaga anafanya ukiwa naye. Mimi nataka kujua wewe combination yako wewe na Ndaro imetokana na nini? Na nini ambacho kinakufanya ufanye kazi na Ndaro?
kwanza tulijipata nyota zina linki na vile vile tukipanga kitu tunashauriana, akili zina linki, tunafanya kitu kizuri ya.
Yaani kurahisishie tu sawa. Yaani ukizungumzia bondi ya mimi na Steve, yaani amnaga bondi ya mtu fulani na fulani, ila bondi huwa zinakuja kutokana na uwezo. Ina maana ukikutana watu wenye uwezo, wewe mwenyewe utaona kabisa wana bondi. Mimi unaona mimi labda si ndio? Mimi nishaambiwa nina bondi na watu wengi sana. Nikifanya labda na Steve, unasikia ah huyu ana bondi na Steve. Nikifanya na Asma unasikia ah huyu na Asma mna bondi sana. Nikifanya na fulani, huyu Haji na bondi sana.
Fanya na Hajira.
Kwa hiyo nisema labda uwezo na uwezo vikutana ndio vinatengenezaga bondi.
Wewe kwa asilimia kubwa huna bondi na wenzio wa Cheka Tu.
No, sio kwamba sina bondi, sijafanya nao ndio maana mjaiona hiyo bondi.
Kwa nini hujafanya nao?
Ni kwa sababu tu nafikiri tutafanya, labda sijapata project ambayo inashawishi kufanya na huyo mtu ambao unamwaza wewe. Yeah.
Sawa, mimi Steve, tuanze na Ndaro. Ndaro, mimi nataka uimbe ile nyimbo ya Steve ile.
Ile sasa ile
Alafu wewe Steve utaniimbia nyimbo ya Ndaro.
ile ya Steve Kimbo inaonekana mwehu kwa kweli. Mimi na akili timamu of course. Ile nyimbo Kimbo inaonekana mwehu.
Wewe ngoma yako ilikuwaje kwanza?
Ile sio ngoma kwanza, ni kibao kile. Kile kibao changu.
Worldwide.
Bwana worldwide. Wamezungumzia watu wengi baba, na imani wewe mwenyewe umeona. Yeah.
Kidogo tuonyeshe.
Sasa ndugu yangu utaelewa? Kwa sababu ile ni ngumu, wabongo wameshindwa kuielewa kabisa.
Hebu we imba, mimi nitakuwa natafsiria. Ndugu zangu, imba yani nusu nusu afu mimi natafsiria.
Yani verse.
Yani imba kwanza.
Yaani kumbe wewe unakumbe ni verse au nini?
Imba kwanza nani ile yani afu ndio natafsiria maana yake.
Ndaro wewe imba alafu sisi tutafsiri.
Mwambie aimbe kwanza kama yenyewe kama anaijua.
Imba alafu tutafsiri.
Mimi niimbe wewe tafsiri.
Ni tafsiri.
Si nianzie pale kwenye Zuena au?
Wacha kaka.
Nianzie pale kwenye Zuena.
Hebu ngoja ngoja.
Kama alivyosema umesikia?
Zuena, hiyo Zuena. Afu kwenye verse, yani kifupi hii ngoma ilikuwa inaelezea mahusiano. Yani
Unajua watu wameshinda, kuna hii ngoma haihusiani na kitu chochote. Ipo kwenye upande wa majonzi. Unaweza ukaiweka sehemu yoyote ya majonzi inakaa.
aliachwa.
Yaani ndio nilichokimaanisha, ndio maana sauti ile
Yaani wazo la kuimba kutunga ile ngoma ilikuwa ni nini? Ulijua na nini?
Aliachwa.
Uliwaza nini?
Aliachwa.
Vitu kama hivyo.
aliacha kulikuwepo.
Uliwaza nini?
Sikumbuki mimi mwenyewe. Yaani hivi unaona hapo unapoisikia ambako unasema kwamba hivi Steve aliwaza nini kuimba hii nyimbo hiki kibao. Ilikuja tu mimi nimeingia studio bana nipigie biti. Kama nachana chana nikaona hayo mambo ya kina nani huko mbele huko, hebu ngoja nitie kitu hapa. Natia vocal mwenye kageuka kwanza producer hivi anasema wewe unaimba nini wewe? Nikamwambia twende humo humo. Wewe unalipwa piga. Kapiga, nikamwambia nikaushia mimi nikaposti. Nimeenda kama kawaida, nimeomba Mungu, nimeachia mzigo. Bwana we, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu.
Watu wakakubali.
Na ikutina viewers milioni 70 Nigeria. Kwanza wale 70 kaangalia ni 7,000 milioni 70. Kuzoom vizuri hivi 70. Naingia DM. Kila msanii unayemjua mwenye kiblutiki Tanzania kani DM.
Anataka nini?
Anataka nini? Siri hiyo. Coming, yani soon tutaona mzigo unaachika.
Mama makubwa anakuja.
Ndaro, na wewe ngoma yako ile kidogo tumalize.
Ngoma ipi? Ya mimi na ngoma nyingi sana hapa Tanzania, ni basi tu yani basi tu yani unajua mimi nina kitu sasa sijafika mbali. Yeah.
Nimefika mimi.
Mambo ya ngoma mimi ninazo nyingi. Unataka ngoma gani? Hebu request.
Lakini Ndaro, nasikia wewe sasa hivi uko na kimahusiano na Asma.
Niko kwa nini?
Mahusiano na Asma.
Mungu wangu, Mungu wangu, nchi. Mimi tunahusiana nini? Kikazi?
Wewe uko kwenye mahusiano ya kimapenzi na
Ni mwalimu wake huyu, si
Hamna.
Asma yule.
Uongo.
mwalimu.
Uongo kivipi? Ndio tudhihirishie kwamba sio uongo.
Sijawahi hata, sijawahi hata yani sijawahi hata kuwaza.
Mwalimu wako kwenye nini siri? Mwalimu wako kwenye nini?
Mwalimu kwa we mimi aka. Eti niseme.
Mwalimu kwa nini?
Bwana muulize, wewe unahisi ni nini? Mimi sina uhakika, lakini wewe uliza mtu kiu unamwangalia usoni uone je, eti wewe unaulizwa Asma ni nani yako? Afu mkazie. Uone atakachokujibu.
Asma ni comedian mwenzangu, ni mtu ambaye huwa anamsaidia kwenye vitu vingi, yani kuna vitu labda vinamsumbua, hebu namshauri nini kwenye create content, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kimahusiano hata tuhusiane kabisa.
Lakini yuko sahihi kutoka naye kimapenzi.
Yuko sahihi?
Yuko yani level yako yani.
Ah, sio sahihi kwa sababu akitoka na mimi kuna vitu fulani atakosa.
Sio sahihi vipi? Tuache mambo ya kikazi. Unaona ni type yako ile.
Yaani type yangu Asma eti adate na mimi? Ah, hapana.
Kwa nini?
Ah, yule yani unajua kwa mimi ninavyomchukulia ninamchukulia kama mdogo wangu.
Yupi type yako? Mimi sijasema unamchukulia.
Yaani type ya watoto ambao na nani mimi? Ah, mimi kwa kweli napenda ma phantom, unajua ma
Kana tamaa.
phantom.
Kana wewe sema ukweli utaenda motoni.
Ah, kweli sasa kimwili kidogo hiki. Unajua mimi siwezi kuoa mwanamke mdogo mdogo kwa sababu gani? Tutawaponza watoto. Hebu imagine baba na kimwili hiki, mama wewe na kimwili kidogo kidogo na yeye. Sisi tutaponza watoto. Tafuta li phantom kiasi kwamba watoto ni hazina. Watakusaidia kwenye mahali huko sasa uze katokea.
Sawa, Ndaro maliza na ngoma yetu ile ya August.
Yeah.
Eti mwana.
Yeah, ah. Yeah. Aisha, sahau sijui naanzaje.
Hiyo. Mwanzoni anza na mwanzo.
Wewe ndio ulianzaje ile kwanza?
Sile tulioimba wote. Inaanzaje? Tukumbushe. Masi tunafanyaga vitu vile yani hatuelewi. Wewe kama unatuona si wazima, shauri yako. Yaani tunafanyaga
Si nilikuwa naimbaje?
wazima nusu. Kuna muda kuanzia saa 10 10 hivi 11 kila kitu kuja kutuuliza tunakujibu kama kilivyo.
Yaani nikwambie tu ukweli, ile ngoma mimi sikumbuki chochote.
Lakini sasa
Sikumbuki chochote kwa sababu kitu cha kumaliza ni kwamba tu bana tumezindua kampeni ya Palmach hapa kushinda boda na kila wiki na kushinda na ni simu kila siku, si
Chochote cha kumaliza na watu?
kila siku
ndio? Yeah. Labda mimi niwaibie siri, mimi ni balozi wa Palmach. Najua siri nyingi za Palmach. Najua mpaka hela jinsi inavyowekwa kwenye simu baada ya mtu kushinda, najua kila kitu. Wanapotunza pesa najua, na Steve nitakuelekeza, wewe ni mgeni. Kwa hiyo unapobeti, yeah.
najua mpumbavu. Yaani umesikia nimesemaje? Umetukana.
Unapobeti ukishinda, ukiona umekucheleweshea, wewe nicheki DM Ndaro, nimeshinda simu lakini bado sijaipata.
Na kwa nini wakucheleweshe? Wewe ukicheza tu kishinda wanakupa.
Pote na ambalo unafikiri utafilisika. Hela ziko nyingi, kila kitu kiko simu za kutosha hapa zilikuwepo kama ngapi? Simu 300 mia ngapi? Wewe ukishinda upewa simu.
Nimesahau juisi yako brother.
Juisi yangu lazima niinywe kula leki. Yaani mimi hakuna kitu ambacho nakipoteza. Unajua?
Haina shida.
Yaani
Steve, unatamani kwenda Cheka Tu?
Kufanya nini?
Kusainiwa Cheka Tu?
Nisainiwe mimi?
Yaani uwe mchekeshaji wa Cheka Tu.
Ngumu sana hiyo.
Kwa nini?
Mungu akipenda naweza nikaenda.
Unatamani?
Natamani lakini sitamani. Yaani niko kati kwa kati ya.
Tamaa, Mungu hapendi tamaa, Mungu hapendi tamaa.
Wakitia kibunda mimi naenda.
Nani anakuvutia pale Cheka Tu?
Hela mimi napenda.
Nani anakuvutia Cheka Tu?
Ndaro.
Lazima nitaje, si tuko wote. Nikitoka hapa kinamtaja mwingine. Binadamu ni watu man.
Wewe nani anakuvutia nje ya Cheka Tu?
Nje acheka tu. Steve.
No.
Mnatamani kutengeneza kundi lenu?
Akitoka hapa mniulize tena nitajie mwingine.
Ndo tushaanza kulitangaza. Mwingine anataka Ndaro. Yaani alipokuwa sio alikuwa anafanya mashindano ya kushindania gari. Kaka, huku nyuma nilikuwa nacheka mpaka kitu kisichochekesha.
Kwa nini?
Sidiamshe watu tu ashinde. Kaka tunashukuru sana hata kutuue bwana dakika 60 hizi.
Mimi nashukuru sana wazee.
Basi pamoja sana.